Sio kama nilikuwa sipendi, lakini nilikuwa naona kama vile harusi kama ni stressful, yani moja ya ajabu. Lakini baadaye nikagundua kwamba hili ni kitu sahihi sana kuishi katika ndoa. Yeah. Kwa hiyo alivyoniambia nataka ni tufunge harusi au tubariki ndoa, kwa kweli nilifurahi kama mwanamke. Hakuna mwanamke ambaye hapendi kuvaa gauni jeupe.
Kabisa. Kabisa kabisa.
Mke wangu nijibu vizuri nje nikuchukue.
Wow. Ah.
Aristote.
Aristote. Ni wasanii gani wakubwa wa muziki ambao umewaalika kwenye harusi yako, Aristote?
Wasanii wa
Kubwa wa muziki. Wani wale, I know there's Diamond, apparently haja confirm to this minute, lakini I'm sure he's going to do something big. He's going to surprise you. Lakini nimeona kuna Billnass na nani na nani na nani mwingine ambaye utakuwa nao pale, and kuna any special performance kutoka kwa wasanii hao?
Kwa sababu labda wasanii, kwanza wasanii wote wa WCB ni wasanii, ni familia yangu. Kiasi kwamba na nina imani msanii wote wa WCB kama atakuwepo nyumbani, labda atakuwepo nchini, labda hajasafiri kikazi, na mimi najua kesho tutakuwa wote. Kwa hiyo najivunia hicho, najua kabisa kama nina wasanii, yani na siku hiyo kama hana kazi yote lazima atakuwepo.
Okay.
Kwa sababu nikwambie kitu kimoja Diva, shughuli yoyote, labda una sherehe yako yoyote, umefanya sherehe kubwa au sherehe ndogo, swala la Diamond tu kuingia kwenye sherehe yako, yani kuweka mguu wake tu, sijui unaelewa ninachomaanisha.
Nakuelewa vizuri.
Yani una sherehe yote afu Diamond kaweka tu mguu wake, yani kaweka tu mguu wake kwenye sherehe tu, kaonekana kama iko kwenye sherehe ya Aristote au sherehe ya Diva. Hiyo ni sherehe ya dunia, sio sherehe.
Kabisa.
Hiyo ni sherehe ya dunia.
Kabisa kabisa.
Kaa ukataa, hiyo ni sherehe ya dunia.
Ya dunia.
Sasa anipe shilingi 100, asinipe shilingi 100, afai ile swala la kukuja, yani aje tu kwenye harusi, kwangu mimi naona nimemaliza. Nimemaliza kwa sababu dunia inaniangalia, dunia inaniangalia ya kwangu.
Umemaliza kabisa. Kesho dunia yote yako.
Haikwepeki hiyo. Ukienda Instagram nipo, ukienda Google nipo, ukienda WhatsApp nipo, ukienda, yani dunia inaniangalia.
Kabisa.
Yaani hapa nacholilia mimi, nalilia kila dakika nikikaa naambia mke wangu Diamond kweli atakuja, Diamond atakuja kweli.
Kabisa.
Alafu sasa hivi Big sijui kanifungia vioo, nikituma message ajibu. Alafu ana style fulani sijui kafanyaje WhatsApp yake. Wewe unaona tu zile tiki mbili lakini haionyeshi ule ublue. Sasa hujui kama kasoma Big kasoma au hajasoma. Sijui unanielewa. Hivyo. Kwa hiyo najifariji sijui kama atakuja wala aje, lakini kuja kwake nahisi nita appreciate, nitafurahi sana. Budget ya harusi yangu umeona?
No.
Eh?
Hapana.
Budget ya harusi yangu hujaiona?
Sijaiona.
Subiri nikuonyeshe. Unaniruhusu nikuonyeshe?
Ya, ruksa. Bajeti ya harusi ya Aristote ni shilingi ngapi?
Diva, budget ya harusi yangu hujaiona?
Sijaiona. Yeah. Na nataka tuambie watu hapa wajue. The budget.
Budget. Budget ya harusi yangu Diva hujaiona? Hii hapa budget.
Milioni 400. Aristote wedding budget 2021. Wow.
Diva soma, usipigwe na butwa. Budget shilingi ngapi hiyo?
Onesmo njoo. Naona mambo haya, budget shilingi ngapi?
Nimeorozesha vitu kabisa hapo.
Yaani orodha ya vitu vyote hii hapa.
Yes.
Milioni 180.
Milioni 180. Je, niangalie kwenye dress. Range Rover Vogue. Damn, wedding cake milioni 2.5. Okay, alafu si mchezo hii.
Diva.
Na hapo kumeongezeka helicopter po.
Diva, umeona budget?
Ah, milioni 6 gauni. Milioni 6 gauni la harusi.
Ni gauni gauni kabisa, na aliyeshona hilo gauni ni Kenzie Brown.
Ah, Kenny.
Kuna baadhi ya material ameagiza Nigeria. Kwa hiyo kesho ukumbini inaitwa Vaa Upendeze Ufate Kamera. Aristote. Yes.
Damn, man, that's a lot. Milioni 180.
Yes.
Unaona milioni 180? Mimi kama Aristote ninachokuambia kama nina watu na wale wanaoendelea kuniita chawa waendelee kuniita chawa tena ndio yani wapambane kabisa. Sijatoa hata shilingi 100.
Lovey Dovey.